Loveness usiku huu ametoka wapi? Je, ametoka kituoni au ametoka kudanga apate pesa za kuweza kumwekea dhamana Kelvin? Sina mashaka na Loveness, tabia yake ni nzuri, inafahamika. Huyu ametoka kituoni na kama kaanza kudanga nitamchapa stika rukeruke. We Loveness usinichanganye. But ina maana Mama Kendi hataki kabisa Loveness ahusiki katika namna moja ama nyingine ya kumkomboa Kelvin kule mahabusu. Haitoshi, Mama Kelvin kamfunga Kelvin kwa kosa gani? Au ameamini kuwa yote ambayo yanatokea kwa sasa ni Kelvin ndiye msababishaji kwa mujibu wa statement zake? Anyway, mke wa Dennis inaonyesha kuna namna anataka kufanya, as dalili za kutaka kuimiliki kampuni zinaanza kuonekana hivi. Hii staili ya kusoma documents na kwenda dirishani kuchungulia si ishara nzuri, ni ishara mtambuka sana. Then kuna hiki kicheko ambacho amecheka baada ya Dennis kumwambia soon Tina anajifungua mtoto. Hapa kuna kitu yawezekana alicheka ili kumpa angalizo katika ubongo, au alicheka ili kutokuonesha hapendezwi na jambo hilo, ama kuna namna ipo sirini. But kabla nisonge kusonga, nikujuze tu kwenye analytical review iliyopita nilikujuza possibility mbili, either mzee Kelvin awe kafariki au awe hai, na mambo yamekuwa mazito. RIP mzee Kelvin. Kwa kuyasema hayo, tunakamilisha mzunguko wa vifo vinne mpaka sasa, yani wafuatao wamekufa kwa hii series, na wengi mmenihoji maswali sana. Ipo hivi: namba 1 Diana kashafariki, namba 2 Kisinja kaenda kuionja pepo, namba 3 Mama Diana maskini ya Mungu alifia ndani na kila kitu kinajulikana, namba 4 ni mzee Kelvin. Je, namba 5 ni nani kama sio Kelvin? Anyway, usistuke sana, inawezekana akawa ni mama Kelvin, ila kifo cha mzee Kelvin kipo kwenye pande mbili. Kwa mujibu wa mama Tina, alimtaka Kelvin achague moja kati ya mawili, kusaini mkataba ili kampuni ipate tenda au kuruhusu familia yake ipite katika wakati mgumu. And sini ikatuhamisha mpaka kuja kuona Kelvin yupo kituoni. Je, alikataa kusaini ili familia iteseke na ndipo mzee Kelvin akafa, au mzee Kelvin alikufa pale kwa kikao punde aliposhuhudia uongo mzito? Na je, kama Kelvin kafungwa, anatambua kuwa baba yake kafariki? Nina hakika analijua hilo, maana aliyemfunga ni mama yake. Yawezekana baada ya mateso makali walimwachia Kelvin kisha akarejea nyumbani. Muda huu najiuliza vipi Kelvin akatoka mahabusu na kwenda nyumbani kwa kuwekewa dhamana na Loveness, halafu akarudi nyumbani. Je, ataishi kweli pale nyumbani kwa jinsi ambavyo mama yake amekuwa ni mbogo? Hapa kuna mambo mawili, aidha Kelvin kuishi hapo nyumbani kama mama yake akakubali kumsikiliza mwanaye, au akamfukuza ili mashabiki tupate uchungu mzito kuona Kelvin anatangatanga mtaani. Je, atamwacha Loveness peke yake nyumbani ama ataondoka naye? And kinachonipa wasiwasi mzito ni namna Loveness anateseka kumhangaikia Kelvin, halafu ndoa kati ya Kelvin na Tina haina talaka mpaka sasa. Nina mashaka huenda Loveness akaja kupitia kilio kikubwa na wakati mgumu, maana kwa sasa mtu pekee ambaye anaweza elezea situation ya tukio zima ni Tina. Je, Tina akigonga hodi ama akigonga mlango na kusema nimekuja hapa kuomba samahani na kueleza mpango mkakati ambao ulikuwepo hapo awali, Mama Kendi atakubali kumsikiliza? Na kama akaahidi kupambana na kisha kuirudisha kampuni, basi Loveness na Kelvin kuoana ni ngumu sana. So far nimechunguza kwa umakini mkubwa sana, huyu mwenye begi ni nani kwa mara ya pili? Nimegundua ni Tina kama nilivyokujuza hapo awali. Ila kwa wale ambao walisema ni Kendi, tuwape maua yao, isipokuwa nipo na fakti kadhaa. Kama huyu ni Kendi, je, begi kalinunua wapi? Na nguo alizovaa amezinunua ama ametoa wapi? Maana mara ya mwisho aliondoka na John akiwa na kamkoba tu ama kipochi cha kuweka hapa kwenye bega. Je, leo hii aonekane ghafla karudi hau? Na kipi kimemkuta huko kwa John, au tayari kimesha mramba? Binafsi nina hakika huyu mwenye baibui na ushungi ni Tina. Mtazame kwa umakini kabisa, sura yake inaonyesha ni Tina huyu tunayemfahamu. Kama siyo yeye na ikawa ni Kendi, basi kuna namna mwandishi katupiga za uso, kwa sababu jinsi ambavyo Tina alisafiri mara ya mwisho baada ya kumwaga mume wake, tuseme alipokuwa akienda airport, ni tofauti na jinsi ambavyo Kendi karudi. Kendi hakuwa na begi kama hili, Kendi aliondoka na kipochi peke yake. Kendi hakuwa na begi. Kendi hakuondoka na nguo zozote. Imekuwaje arudi na begi? Huyu ni Tina. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakusafisha ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Nimeumia sana baada ya kutambua kuwa mzee Kelvin kafariki. Hakika majonzi yamekuwa mengi sana baada ya kuona watu wasio na hatia wamekufa bila huruma. Muda huo Kendi anajutia aliyoyafanya, kwani kimemkuta nini? Alipaswa kutumia akili kabla hajaondoka na John. Hey, but mke wa Dennis ananitia mashaka, huenda anaelewa kuhusu Tina si mjamzito. Hapa kuna namna, maybe nimekupatia fact hapo awali, huenda tukafahamu zaidi kwenye next episode. Mateso makali ambayo Kelvin anayapitia kwa sasa yananipatia huzuni. Mbu zinamdunga maskini ya Mungu Kelvin wetu. Loveness ndiye amekuwa mfariji wake, tena haitoshi ni mfariji wa mama yake nyumbani, lakini bado mama kamkunjia sura kama ngamia. Polisi nao wanaonekana wanataka hongo. Da, I say, mbona mambo magumu? Na kama Kelvin alisaini ile karatasi ya makubaliano ili tenda zipatikane kwenye kampuni yake, maana yake uwezekano wa kampuni yake kurejea upo. Ni namna ya kutafuta ushahidi wa kesi yake. Je, itakombaliwaje bila Tina? And muda huo ule mkoba ambao Loveness alipewa na Kendi kutoka kwa Diana una nini? Kendi karudi, hivyo tunapaswa kujua mliwekwa nini mle ndani ya ule mkoba. Finally, ni kuache na mambo kadhaa. Moja, unadhani Kelvin atapewa dhamana na kukubaliwa na mama yake kurudi pale nyumbani kukaa? Pili, vifo vya watu wafuatao vinakupa uchungu kiasi gani? Diana, mama Diana, Kisinja na mzee Kelvin. Muda huo unadhani upi mpango wa mke wa Dennis kwa maandalizi yake ambayo tunayaona? And ni kisasi gani ambacho Kelvin atakuja kukilipa baada ya kuonekana Dennis, mke wake pamoja na mama Tina bado wamekuwa ni mbogo wazito wa kuweza kumkandamiza na kumpatia mateso makali? Drop comment yako, wanafamilia wa Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Bye.